Tsl TV, Africa is watching. Yeah, kwa majina naitwa Simba Lambere. So unajikuta muda mwingi tukokuwa tunaenda location, watu wanaotuona tu kwenye video hawajui jinsi gani tunavyosumbuka bro. Tunatembea, unatembea labda movie ilikudai utoke hapa ufike sehemu nyingine, unajikuta hiyo sehemu inakuwa ni sehemu kubwa sana, afu sio mpaka kila sehemu mtembee na gari, hapana. Kuna zingine sehemu unatembea la mguu. Brother, kama unajikuta wewe utembea la mguu unacheka. Inaumiza, inaumiza. Nakumbuka location ya Dunia. Location ya Dunia nilikuwa napanda sehemu, nikapanda mpaka ikafika time nachoka. Nikasema da, mbona mimi nachoka sana. Ikatufikia kama majira ya saa 3, saa 2 ya usiku. Ujiulize sasa, hiyo saa 2 za usiku kuna mwanamke huko, wewe na wanawake wako pale, staff team nzima ipo pale. Haijali twende huko, haijali tusiende huku, tuko tu pale wote. Alafu kwenye location kuna kitu kinaniboa. Mshapata vile location, mnapanga siku ya location, mnaenda, mko na team, mnafika pale, unajikuta msika ambaye atakayecheza pale yuko busy. Akupiga no, mimi nakupigiwa simu saa hizi ni mshafika pale, sasa mtafanya nini? Ndio maana nakuwa na support sana madirector ambao wanatumia sana plan B. Hata kama plan B hairuhusiwi kwenye kazi yetu ya movie, hata kama plan B haipendezwi sana kwenye kazi yetu ya movie, lakini ni moja ya kutusaidia. Unafika huko sehemu kabisa ya tukio, lakini msika wa tukio anakuambia mimi sina muda. Kulipwa watakuwa wameshalipwa, sio eti bado hawajalipwa, wanalipwa. Na ukiangalia sanaa ya hapa nyumbani, sanaa ya hapa nyumbani bado tunasaidiana. Nasikia wewe nisaidie, mimi nikusaidie. Sitokosa zile za kupatia pesa za sabuni, ufule nguo ambazo zimechafuka. Sitokosa kupatia pesa za maziwa, urudishe energy ambayo ulimaliza, lakini sio eti mimi nitakulipa kabisa pesa ambazo zitakuinisha, hapana. Ya kitu kimoja nimependa sana kwenye Dunia, nimekifurahia na nimeona kwangu ni kizuri zaidi, ni kusema kuwa Dunia ilikuwa na wasanii wazuri ambao walijituma, walipenda kwanza. Hata kama mbele kulikuja kuwa maugomvi ugomvi fulani, lakini ilitupigia kwanza hatua moja baada ya nyingine.
Fungua na panua maandalizi ya kodi ya biashara yako. Tumeandaa ulipaji kodi kwa njia ya kisasa ya kidijitali. Hautakiwi kuwa na akaunti. Tumia moja kwa moja ukiwa nyumbani. Chunguza vikaratasi vyako au chunguza dokumenti zako. Una hatua zote kuhusu wapinzani wako. Pokea kodi ya kisasa kwa njia ya kidijitali.